Demu wa Facebook amekatazwa kuingia VIP. Security wanamwambia cheza pelekea Oga Obinna huko. Si mnamwona? Ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo amekatazwa, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo amekatazwa kuingia VIP, ndio huyo, ndio huyo analia, ndio huyo, ndio huyo na jezi ya Arsenal, ndio huyo amekatazwa kuingia VIP. Si mnamuona? Hakulipa 10,000, hakulipa 10,000. Ndio huyo demu wa Facebook, ndio huyo amekatazwa kuingia VIP, ndio huyo.
Anataka kulia kwa nini?
Si ndio huyo, ndio huyo,
Wewe Bibi Obinna usilie.
ndio huyo amekatazwa kuingia VIP.
Kweli mambo ni mengi, wakati ni mchache. Oneni huo mjinga venye anamuingililia demu wa Facebook. So jana si kulikuwa na match and demu wa Facebook akaenda. So venye alifika kule akakosa nini ya kuingia VIP, nini access ya kuingia VIP. So ndio huo mjinga mnaomuona hapo anamrecord and I'm like, yo, yani wewe unaenda kumrecord demu wa Facebook instead ufocus na match. Hiyo ni ujinga ya hali ya juu, although maybe this guy alikuwa anataka apate likes and saizi najiuliza, okay, alipata hizo likes, eh? Pale hizo video zake zina trend pale TikTok, na saizi zikitrend pale TikTok, huyo jamaa, unajua TikTok hailipi. Tuseme okay, amechukua hiyo video akaiweka TikTok, itamlipa. Ni ujinga tupu. Okay, watu watamuona, wataona demu wa Facebook, she's been denied kwenda kwa VIP. Sasa wewe umegain nini? Umegain nini na hiyo na kumtukana na kumwongelelea vibaya, eh? And was kutaja Oga Obinna necessary? Ilikuwa necessary for sure. Hmm? Si hata angenyamaza ati sijui demu wa Facebook, muoneni anataka kulia, akisema ati sijui venye anakaa. By the way, nimeona watu wengine kwa comment section pia wakisema venye demu wa Facebook hapo ni mweusi. For sure, let me tell you, hii Kenya watu wengi ni makaa. Alafu pia kwani mmejua demu wa Facebook juzi? Demu wa Facebook ni yule msichana kienyeji Pro Max and she's very very happy with it, eh? Na huwa haogopi, eh? Saa hizi social media ndio imembadilisha cause a lot of people want to see her very smart, Akishine. Watu wanataka kumuona kama amepaka makeup, unaona? I hope mnaendaga kwa comment section za demu wa Facebook akiweka video. Unaona watu wanamwambia demu wa Facebook, mi nitakutumia, na anatumiwa guys, sikuwahi ona demu wa Facebook akifungua bags zenye ametumiwa na maguo kutoka US, eh? Because people want her to look good, to look nice, to be very beautiful. Unaona ako na brands zenye saizi ana represent like Latino, okay? Haezi enda ku represent brand na nywele yake inakaa shaggy shaggy. Hata kama anataka ku maintain ile ukienyeji yake na venye alikuwa, lazima ajaribu juu chini, hata kama ni hiyo makeup amake, ndio at least ile brand yenye iko kwa kichwa yake anaiboost, okay? Cause ile brand imemuita pale kuonyeshana venye alikuwa ile time yenye hakuwa anatengeneza nywele, ama alikuwa anatengeneza nywele but haikuwa kila wakati. Saizi ako na brand ya Latino, like each and every time anaenda kutengenezwa nywele nao, unaona? So sometimes lazima anaeka makeup akichukua video pia nyinyi mnaona. Lakini demu wa Facebook mkimwangalia, ule ni ule kienyeji and I know she's very very happy with it. Sisi ni weusi watu wangu, sisi ni weusi, sisi wote ni mafilter. Watu wengi huku nje ni mafilter. Kenya, acha nikuambie, 90 98% sisi tuko weusi, eh? Like 2% tu ndio watu wenye wako wa brown. Au wengine tuko weusi ni makaa, wengine ni mkorogo. Hata heri demu wa Facebook hajatumia mkorogo, eh? Nairobi, ukienda Nairobi unaweza fikiria watu wote ni weupe, lakini wengi wanatumia mikorogo. Sisi wetu wengi tuliumbwa tukiwa makaa.
Charcoal. And we are very very happy with the color that God gave us. Hii color yetu tunaifurahia sana. Hii color nyeusi. Hii yangu nyeusi naifurahia sana and I'm so happy. Na naambianga Mungu ni asante because you know this is a golden color. Eh? Wewe huwezi jua cause unataka kuwa mweupe. Cause unaona kama kuwa mweupe ndio sijui ndio utapata pesa. Heri demu wa Facebook ni mweusi na ako na pesa. Sasa wewe ni mweupe na uko na nini? Una kitu. And guys, let me tell you guys, watu huku nje wanakutakanga ile time hauna kitu. Lakini ukipata kitu, ukiona sasa umeanza kupata kitu, umeanza kukaa vizuri, umeanza kung'ara, watu hapo wanaanza kukuchukia. Na ndio nasemanga sometimes it's good to remain. Vyenye tu umeingia kwa social media watu wakakupenda na wakakubali hivyo. Okay, ni poa kugrow like okay, kama wewe ni tuseme ni lifestyle ndio una portray pale kwa picha yako. Portrait ndio lifestyle ndio inakulipa na hiyo ndio unaonyesha watu. It's good to have a change. Kama mambo yako si lifestyle, sasa kama demu wa Facebook ni video zake sana ni za udaku. So kama mimi ningekuwa advisor wake, kama ni mimi ningekuwa advisor wa demu wa Facebook, ningemwambia I remain tu ile ukienyeji. I remain na ile ukienyeji yenye alikuwa nayo. Watu bado wangekuwa wanampenda sana, lakini saizi unapatanga ako na 70% watu wenye wanampenda na 30% watu wenye wanamchukia. Na inaweza enda hivyo na growth yake, upate kuna time yenye itakuja 30% ikuwe ndio watu wenye wanampenda na 70% ndio watu wanamchukia. Kwa nini? Cause watu wengi hawapendi kuona mtu akigrow. Watu wengi wako na wivu. Watu wako na wivu, wanakaa mashetani. Wakiona tu una grow, unabarikiwa, wanaanza kukuchukia. Wakiona life yako imeanza kuchange, wanakuchukia, wanaanza kusema heri ile life ingekuwa yangu. Wanakuona wewe ni mbaya, wanaanza kusema umekuwa mjeuri. Eh? Hiyo ndio life hapa Kenya yetu. But guys, me I'm happy for Demu wa Facebook. Mi nimemuona akigrow. Ni kama sasa nani Mungai Eve. So you know guys, watu walikuwa wanampenda Mungai Eve sana. Ukiangalia ile channel yao yenye walikuwa na Mungai Eve channel ile ya kitambo yenye ilibadilishwa na Trevor ikaitwa Online Media. Mungai Eve zile siku za kwanza wakianza akiwa kienyeji kienyeji, watu walikuwa wanampenda sana. But ile time Mungai Eve alianza sasa to move to style, kukuwa mstylish, watu wakaanza kumchukia. Wanasema oh, mara sijui umevaa nini, umekuja umeweka makeup hata kuliko mtu mwenye una host pale, unakuja kutuonyesha ni lifestyle, unakuja kutuonyesha hapa ama unakuja interview. So watu wakamchukia hivyo. Lakini kama tuseme Mungai Eve angekaa tu venye alikuwa, yani saizi wangekuwa wako mbali sana. But anyway, mambo ya Mungu nayo ni gani? If God gives you a change, sometimes it's good to change cause naye Mungu anaweza sema nilikubariki, lakini hii chance nayo hutaki kuitumia. So I'm happy for Demu wa Facebook na watu wenye wanasema oh, sijui alinyimwa access. Haya, hizo views sasa ziwalipe. Demu wa Facebook atakuja ataongelelea hiyo video, atakuja ataiongelelea kama venye nimeiongelelea. Hiyo video ulichukua ikatrend na saizi ina trend, wewe haitakulipa hata. Hiyo TikTok yako tunajua haikulipi. Lakini demu wa Facebook atakuja atachukua hiyo video na ataiongelelea my friend na itamlipa. Hata ni vizuri ulimchukulia hiyo video. Yeye atakuja ataiongelelea na itamlipa vizuri tena zaidi. So wewe kama demu wa Facebook tunampenda.